Karibu sana katika kipindi cha diplomasia, na leo ni kipindi maalum kabisa ambacho kimemtembelea waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kuzungumzia masuala mbalimbali diplomasia ya Tanzania na mataifa mengine na mambo mbalimbali yanayohusiana na wizara yake. Mimi naitwa Goodluck Paul na kama nilivyokuambia niko na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, habari ya muda huu?
Nzuri sana. Habari gani?
Salama kabisa.
Mimi nafarijika kabla hujaendelea.
Ndio.
Nimekusikia unasema kwamba hii kipindi maalum kina diplomasia.
Ndio.
Kwa kweli mimi nianze kwanza kwa kuwashukuru.
Ndio.
Kuwashukuru kabisa kwamba mmetupa platform.
Ndio.
Maana tunaitafutaga.
Ndio.
Sasa kama mmeweka maalum na makusudi, mimi niwashukuru sana.
Ndio, ndio. Naam.
Na kila wakati wanasemaga vyombo vya habari, lakini Azam, wadau wetu, sasa mmejiongeza zaidi.
Ndio. Ndio.
Kama mmeweka platform ya diplomasia, tunashukuru sana.
Asante sana. Na wakati nimefungua nikasahau kukusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee, kazi iendelee.
Asante sana. Tumeona katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, kumekuwa na ugeni kutoka mataifa mbalimbali, tena wageni ambao wana hadhi ya juu kabisa ya diplomasia. Hii inamaanisha nini kwa nchi yetu?
Mimi niseme katika nyanja ya diplomasia. Maanake ukisema tuna mahusiano mazuri na mataifa ya kigeni au na jumuiya ya kimataifa, utaonyeshaje? Lakini ukiona wanakuja kutembelea, wanakutambua, ni inaashiria kwamba kuna mahusiano mazuri, na kama ulivyosema tumekuwa na ugeni wa katika hadhi za juu na hasa kutoka mataifa makubwa.
Ndio.
Juzi jana tu ndio tulikuwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Ingawa hawapendi kusema naibu waziri, wenyewe wanasema under secretary of state ambaye ametutembelea akiwa na ujumbe wake ambao umejumuisha kutoka White House, alikuwa na mjumbe kutoka Pentagon, alikuwa na mjumbe kutoka State Department Foreign Affairs.
Ndio.
Kwa hiyo wameupa uzito wake.
Ndio.
Lakini pia kabla yake tumekuwa na ugeni wengi, tumekuwa na marais wamekuja hapa, na rais wa nchi jirani akiwemo na rais wa Botswana, tumekuwa na Uganda.
Ndio.
Lakini pia katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameweza kuongea na viongozi wengi kupitia njia ya mtandao, akiwemo Rais Xi Jinping wa China, Rais wa European Union. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwa upande wetu kama Wizara ya Mambo ya Nje
Ndio.
tunatembea kifua mbele kwamba katika kipindi cha miezi 4 Mheshimiwa Rais amedhihirisha kwamba ni mwanadiplomasia namba 1. Maana katika nchi yoyote mwanadiplomasia namba 1 wao wanasemaga waziri wa mambo ya nje, hapana, ni rais.
Ni rais. Afu ndo anafuata sasa waziri wa mambo ya nje.
Mimi namba 2. Lakini sasa namba 1 kwa kweli ametusaidia sana, ametusaidia sana.
Ni
Kwa hiyo inaonyesha kwamba moja, mahusiano yetu yanaanza kukua, yanaonekana, na siasa yetu ya mambo ya nje, mimi ninavyosemaga wakati wowote ule, siasa ya mambo ya nje au sera ya mambo ya nje inaonyesha siasa yetu ndani au sera yetu ndani au mambo yanayofanyika ndani. Sasa baada ya kumpata rais, kwa kweli yeye ameonyesha taswira nzuri sana ya nchi yetu.
Aha. Uliapishwa mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka 2021 kuwa waziri wa mambo ya nje. Sasa hivi ndo tarehe 1.
Tarehe 1 Aprili.
Sasa hivi ndo nashikilia usukani kwenye hiyo wizara.
Ndio.
Unaonaje mwelekeo wetu katika uhusiano wa kimataifa?
Kwa kweli niseme ni mwelekeo mzuri. Ni mwelekeo mzuri. Mimi nilivyoteuliwa, nikapewa dhamana, lakini pia rais alivyosema na kuaminia, ilitia pressure. Ilitia pressure kwamba nakuaminia wewe ndio utaweza kurudisha au kujenga mahusiano mazuri na nchi za kimataifa.
Ndio. Ndio.
Nikawa nasema sijui naanzia wapi. Unajua mimi nimetoka serikalini, nisha retire, nilikuwa mkufunzi, sasa nimerudi kwenye ulingo wa diplomasia.
Ndio.
Lakini niseme katika kipindi cha miezi 3 nimeona mambo mazuri sana. Mimi mwenyewe mbali na rais anayoyafanya na ziara alizozifanya ambazo zinatusaidia sisi sana, lakini pia mimi nimekuwa nakutana na jumuiya ya kimataifa. Kila mmoja hapa, kwa mfano kabla sijakutana na nyinyi, nimekutana na balozi watano.
Ndio.
Yaani kila mtu anataka kuone. Hiyo ni dalili nzuri, ni dalili nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme hapa wenyewe uwakilishi wa mabalozi walioko hapa na majumuiya ya kimataifa iliyoko hapa imefurahi, inafarijika sana.
Sasa umezungumza kuhusu mabalozi na mmekuwa mkisisitiza hasa kwenye diplomasia ya uchumi.
Ndio. Ndio.
Balozi zetu zimekuwa zikitekeleza vipi hilo?
Tuseme balozi zetu, unajua tangu tulipokuwa na sera ya mambo ya nje ya baada ya kuingia karne hii mpya 2000, 2001 tukawa na sera ambayo ilikuwa na msisitizo wa diplomasia ya uchumi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo imeanza kutekelezwa tangu kipindi hicho, na wizara ilijipanga hivyo, na mabalozi wakiteuliwa, adidu za rejea zao ni kwamba ni diplomasia ya uchumi.
Mm. Hadidu za rejea.
Kwa maana gani?
Ndio. Mm.
Kwamba wewe kama balozi, maana pale zamani ilikuwa mambo ya kisiasa zaidi, lakini kama balozi lazima uonyeshe umewezaje kuleta wawekezaji, umewezaje kuipatia nchi yetu masoko, umewezaje kuleta watalii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni vipimo hivyo.
Mhm.
Umewezaje kusaidia nchi yetu katika kupata teknolojia, umewezaje kuweza kuisemea nchi yetu ikawa na taswira nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio ikawa diplomasia ya uchumi, na kwa mabalozi wetu kuanzia wakati huo mpaka sasa wanapimwa kwa vigezo hivyo.
Mhm. Mm.
Mtasikia kuna mabalozi sio wote wanaweza.
Mm.
Mimi niseme katika kipindi fulani nadhani kuna mabalozi waliteuliwa wametoka sehemu nyingine.
Mm. Ndio.
Mtaona tofauti saa nyingine ya mabalozi waliotokea katika wizara au katika wale wanadiplomasia waliobobea na wengine, lakini wote na ni terms of reference zao ni hizo.
Mm. Ndio. Mm.
Na tumeona maana saa nyingine mchango wa Wizara ya Mambo ya Nje huwa haujulikani.
Mm.
Mnaona kwamba wawekezaji wamekuja, hamjui wameanzia wapi, kumbe ni mabalozi wetu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nasema tumeona kwamba kumekuwa na maendeleo mazuri, lakini tulirudi nyuma kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi ndio tunataka kuhamasisha zaidi mabalozi wafanye kazi yao ambayo wanatarajiwa kufanya.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mabalozi wanapoteuliwa ama mabalozi wetu kwenye balozi mbalimbali, serikali inawapa malengo gani ambayo inahitaji kutimiza na utekelezaji wake unawaridhisha kiasi gani?
Manake unajua nani, Tanzania ukiangalia katika ulimwengu, Tanzania ni nafasi ya pekee.
Mm.
Tanzania inapendwa.
Mhm.
Lakini tukasema kupendwa kwenyewe kuna sisi kutuletee maslahi.
Mm.
Lakini kwa hiyo tukiteua mabalozi wakipelekwa, vituo vyote ni vya mkakati.
Mm.
Uwezo ukampa hizo adidu rejea, balozi anaenda Kinshasa na balozi anaenda London.
Mhm.
Ni nani mbili tofauti. Ingaje zote ni diplomasia ya uchumi, lakini nataka kupata nini?
Mm. Mhm.
Kwa mfano ukisema Kongo, Kongo ni soko, hata mfanyeje.
Mm.
Lakini ukisema teknolojia Kongo haipo.
Mm.
Nini ni soko. Lakini aliyoko London, unaambia wewe ulioko London, basi wewe kanani yako angalia katika fursa utakazozipata, ziwe za teknolojia, ziwe za mashirika aliyoko huko, wawekezaji katika hii katika nani ya mafuta tuseme, hao ma British nani petroleum.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa wewe hakikisha kwamba unaona unachukua vitalu. Kwa hiyo sasa sisi tutakupima vipi umewapata wa nani Waingereza wamewekeza kwenye nini.
Mm.
Na unajua sasa hivi ni katika nchi ambazo zina wawekezaji wengi ni Uingereza moja wao. Sasa nasema wengine of course anasema oh, balozi anajifagilia kufanya mwenyewe. Hapana, wanasukuma. Kwa hiyo maana nasema katika nani vituo vyetu hatuwezi kuwa katika kila nchi. Maana nchi za dunia ambazo zinatambulika 192.
Mhm. Mm.
Sisi tuna balozi 43 tu.
Mhm.
Lakini zote za kimkakati ambazo zinaangalia maslahi.
Mm.
Kwa mfano ukienda balozi wetu aliyoko India, anayoangalia anayoyatafuta sio sawa na aliyoko Tokyo.
Mm.
Kwa fursa zilizopo, mashirikiano yetu mengine ya kihistoria, lakini pia na mazingira yanafanana.
Kutokana na fursa zilizopo katika maeneo hayo. Mm.
Kwa mfano mtu wa India akisema mimi nataka kusaidia au kuwekeza kwenye kilimo, kilimo chake kinaweza kaendana na sisi kwa kutumia nani, hata kama trekta ndogo na nini.
Mm.
Marekani hiyo trekta ndogo hajawahi kuiona, ya wake yote ni makubwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio unaona tunasema kwamba mabalozi wetu, na kama balozi mwenyewe na yeye anachukua initiative, hata yeye ndiye anayetuambia fursa ziko hizi, sio sisi ndio tumwambie, yeye ndiye anapaswa atuonyeshe fursa ziko, na kama huko nataka mazingira mazuri, mambo ya kodi, vikwazo vilivyopo, ndiye anasema jamani, mimi na kuna wao wako tayari, lakini wanataka hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nasema mpaka sasa mabalozi wote wanajua jukumu lao.
Ndio.
Lakini unajua kuna wengine hata nyinyi mlioko habari, kuna mwingine anajiongeza zaidi, kuna mwingine yuko pale mpaka mimi nimwambie afanye nini.
Mm. Eh.
Lakini tunawasukuma na kuhamasisha Msukumo kwa kweli, msukumo ni muhimu.
Na bado tunaendelea kuzungumza na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, tukiwa tunazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na diplomasia ya Tanzania na nchi nyingine, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na wizara yake. Tumezungumza hapo kuhusiana na idadi ya balozi zetu tulizonazo. Tunaona ni chache, hazifiki hata nusu. Serikali ina mpango wa kuanzisha balozi nyingine zaidi na mpaka kufikia idadi gani pengine?
Unaona karibu kila mwaka, pengine sio kila mwaka, baada ya maybe miaka miwili au mingapi, unaona tunaanzisha balozi mpya. Mimi wakati naondoka wizarani tulikuwa na balozi 30 tu. Sasa nimeondoka katika kipindi cha miaka 4 zimefikia 43. Kwa hiyo tunakuwa na mkakati, tunaangalia wapi maslahi yetu zaidi. Kwa hiyo kama kwa mfano sasa hivi tunaangalia kufungua kwa mfano balozi Indonesia. Maanake Indonesia pamoja na kwamba tuko Malaysia, lakini kuna fursa tunazikosa sana za Indonesia. Ukiangalia Indonesia wako katika maeneo ambayo ni muhimu sana, kwa mfano ya kilimo cha mpunga. Sasa ukiangalia kama Malaysia labda huko hawapo. Kwa hiyo tunaangalia sisi hizo nchi tutakoze uwezo, kuna tegemea uwezo wa kifedha tumepewa ngapi, lakini katika kipindi kifupi tumefungua balozi nyingi. Katika mwaka jana, mwaka juzi tumefungua balozi 5, 6. Kwa hiyo tunaendelea, lakini siku hizi tunajipanga. Sio kama wakati wetu tunafungua balozi kufuatana na siasa na mahusiano ya kisiasa. Sasa hivi ni mahusiano zaidi ya kiuchumi.
Ukiangalia gharama ambazo serikali inatumia kuzigharamia hizi balozi zetu na tunachokipata, mzani unaegemea zaidi wapi?
Mimi niseme tunachokipata siku hizi, sio zamani lakini kwa sasa tunachokipata, kwa mfano mtu akileta mwekezaji mmoja kama huyu ambaye nasema kwa mfano China. Zamani China mahusiano yetu yalikuwa zaidi ya kisiasa, lakini akileta mradi mmoja tu, yani huo unalipa kuzidi mara 5 mara 10 ya gharama tunayotumia kumweka pale balozi na maafisa wake, kama kweli watafanya kazi yao. Mmoja, yani mradi mmoja unaweza ukalipa vizuri sana. Kwa hiyo maana tunasema kwamba imekuwa of course na hiyo kelele kwamba oh, gharama ni kubwa ya kuweka mabalozi yetu nje, lakini ukiangalia faida kwa sasa hivi ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi. Pale ambapo hatuna ubalozi unaona kwamba tunaregarega, lakini penye ubalozi na wanafanya kazi yao, kwa mfano kama kule Brazil. Brazil na yenyewe ni giant, usione tu kwa ajili hii ya COVID, ni giant, lakini tunaifikiaje? Ndio maana ikaamuliwa tufungue ubalozi pale, na tangu tumefungua fursa zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi tunafungua si mradi kufungua, lakini tunafungua kimkakati.
Kumekuwa na athari za kidiplomasia baada ya kuzuka kwa janga la Uviko 19 na sasa hivi Umoja wa Mataifa WHO wanatekeleza mpango wa kutoa ama kusaidia nchi ambazo ndio zinaendelea chini ya mpango wa COVAX, na Tanzania tumekuwa tukipokea hizo chanjo. Hizi chanjo tunapokea kwa masharti gani?
Tena ukishaingia kwenye mpango wa COVAX, masharti kwa kweli ni madogo. Masharti hayapo. Masharti makubwa ni kwamba muwe mmepanga, mna miundombinu ya kuweza kusambaza hizo chanjo. Maanake kuna mahali wamepeleka, sitaki kutaja hiyo nchi mtakuwa mlipata kwenye habari, zimepelekwa, kumbe hawajajipanga, hawajaweka mkakati wa kuweza kuchanja, unaita roll out, lakini pia hawana mahala pa kuzihifadhi. Kwa hiyo sasa ndio wanataka kujua kwamba wakizileta kama zile zinazohitaji kuhifadhiwa katika hali ya baridi sana, mnazo hizo facilities, ndio hizo wanazotaka kuhakikisha kwamba ziko salama na kwamba hazita expire. Kwa mfano chanjo nyingi asizidi miezi 4. Sasa nyinyi mkiweka imeshafika ndio mnaanza kujipanga kusambaza ni nchi kama Tanzania, hiyo ndio nayo na nani. Lakini na sisi tunawageuzia kibao, tunaambia tuwezeshe, majokofu hayo tuleteni. Kwa hiyo kama sasa hivi watatuletea Pfizer, kwa hiyo kupitia mpango wa Gavi, kwa hiyo watatuletea na majokofu ya kuyaweka kusudi tuweze kuhakikisha kabla hatujasambaza angalau yamehifadhiwa. Lakini sasa majokofu unaweza ukawa nayo Dar es Salaam, mikoani huko inakuwaje? Kwa hiyo maana tumesema kwamba tuwe na mseto, tupate hizo chanjo za mseto. Kwa mfano kama J&J ndio maana zimesambazwa, ni rahisi, hazihitaji kuwekwa kwenye majokofu. Na sasa hivi kwa ajili ya kuingia huo mpango tumepata bure. Maana kuja kuinunua J&J sijui kama hiyo tungepata wapi. Lakini sasa wametupa milioni 1 tu na sisi watu milioni 60. Sasa tunafanyaje? Hapo ndio sasa tunaanza kuhamasisha. Moja kubwa zaidi ni kwamba tutapata marafiki wako wengi, Kama hivyo walivyoona Marekani imetupa milioni 1, nchi nyingine nazo zinasema, hata China inasema nami nitatoa milioni 1 na zaidi. Hiyo sawa, lakini sio endelevu. Kwa hiyo sisi tunacho sasa hivi tunachokazania sana na kuhamasisha, tuwe na kiwanda chetu tuweze kuzalisha, sio kwa ajili ya COVID tu, lakini na chanjo nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio mazungumzo yanayoendelea. Lakini mashirika ya kimataifa IMF ASA walikuwa na mpango tayari wa kusaidia hizi nchi ambazo zinazoendelea, lakini sisi tulikuwa bado tuko kwenye sintofahamu. Kwa hiyo sisi ndio wakaja na walipoongea na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo sasa nao watatusaidia. Watatusaidia wenyewe, wanatoa, hawatoi chanjo, wanatoa pesa ambayo ya kuweza kununua hizo chanjo. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo. Sisi kwa mfano upande wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje tumekuwa na mazungumzo na nchi, kwa mfano Emirates na wenyewe ambao hata mwategemee nao wanasema tuko tayari kama tuleteni tu maombi mnahitaji nini? Kwa hiyo sisi nasema kwa kwetu, kwa nchi yetu ni kubwa, nchi yetu of course ni watu tuko wengi, lakini tumeanza vizuri.
Kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na usalama wa chanjo na kila mmoja akizungumza la kwake huko, wengine wanasema bana kichanja unakuwa zombi.
Yaani kwa kweli
Hebu tunaomba uwatoe wasiwasi wa Tanzania kuhusiana na usalama wa hizi chanjo ambazo tumekuwa tukizipokea.
yaani mimi nasema sijui kwa kweli hawa wanaosambaza habari kama hizo wanataka nini? Wanatutakia nini? Hatutakii mema. Maana utasemaje ambapo hiyo chanjo ndio uhai? Mimi nasema tuanzie tangu utotoni. Good luck wewe chanjo. Ulikuwa zombi.
Nimechanjwa chanjo nyingi tu, polio, ndui.
Sasa ungekuwa hapa ungekuwa si unakuwa polio ile. Sasa mimi nashangaa imekujaje kwamba kwa jinsi ya mitandao hii? Maanake chanjo ndio zilikuwa zimetuweka mpaka leo. Na kama dawa yoyote hakuna ambayo iko safe. Yaani iko salama 100%. Pamoja na chanjo za watoto na wengine wakawa wanasema zinaleta autism, wanakuwa autism sio vitu gani. Lakini mimi sioni njia yoyote ya kuweza kujikinga zaidi ya chanjo. Mimi nimekaa Marekani, kila mwaka lazima uchanje chanjo ya flu. Unajua flu yao kule inaua, ni kama malaria. Kwa hiyo mimi miaka yote nakula chanjo, na mnavyoniona umri wangu mkubwa, lakini nimelindwa na chanjo. Kwa hiyo mimi nasema wasikilize, yani kabisa, hao watu hawatakii we mema, hawatakii jamii mema.
Ndio.
Na hiyo kuna wengine wanapotosha kwa ajili ya ushindani wa kibiashara, wengine na ni madaktari, lakini anaona hakuhusishwa. Kwa hiyo mimi nasema tusiingie huko. Hasa sisi tukiweza kukubali hiyo, tutakuta tunaishia na wenyewe ndio pengine wanachokitaka kabisa. Mimi nasema kwa kweli, mimi naongea wala sio kama nani au kama mimi naongea ni mtu ambaye nimefaidika na chanjo.
Naam.
Nisingekuwa hapa bila chanjo kabisa.
Naam.
Na kama sijui kama amepitisha hiyo nani ya Sichere nani Marechera, ameeleza vizuri kweli. Yuko Marekani, ni daktari, tangu chanjo zinatengenezwa hizi ameeleza.
Ndio. Ndio.
Mimi naomba
Naam. Ndio.
muisambaze, inaelimisha sana.
Asante sana mama. Siasa kwa uchache tu, siasa na misimamo yetu ya kisiasa ndani ya nchi inaathiri vipi uhusiano wa Tanzania na mataifa mengine?
Kama wanavyosemaga kwamba siasa ya mambo ya nje au siasa ya nje ni mwendelezo wa siasa ya ndani. Kwa hiyo kama hatujakaa vizuri ndani, inakuwa vigumu sana kwamba mimi nitafanikisha utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje. Ndio maana ikitokea sintofahamu inatutikisa sana, inatutikisa sana. Na wale ambao wanataka kuonyesha kwamba Tanzania iko vizuri, mimi nawauliza, wewe inakusaidia nini katika kuchafua nchi yako? Hata kama uko nje bado ni nchi yako. Sasa naambia haikuletei shibe wala afya kuiharibia taswira ya nchi na kusema pengine mambo sio ya kweli. Kwa hiyo mimi nasema siasa zetu iwe ni katika uchaguzi, iwe vyama vya siasa, hiyo kweli sisi kama havijakaa vizuri na siasa yetu katika nje, katika siasa yetu ya mambo ya nje inakuwa haijakaa vizuri. Ndio maana mimi nikiwa naongea na nyinyi, naongea na nyinyi kwa jamii, naongea na nyinyi at the domestic level. Najua nikifanikiwa hapa na huko nje nitafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema nyinyi mwe sauti yetu. Mwe sauti yetu, nchi ni yetu, na kama rais alivyosema, akasema nchi hii sio ya Samia tu, ni nchi ya kwako, ni nchi ya Goodluck, ni nchi ya wote.
Sasa mkiamua kuiharibu, nani anafaidika? Labda hao wasimu wetu ndio wanaofaidika kuona kwamba nchi haikaliki. Kwa hiyo mimi naomba tu hao kwa kweli tuwapuuze.
Kipindi cha nyuma, miaka 5 iliyopita, hasa katika serikali ya awamu ya 4 ambayo wewe ulihudumu katika nafasi mbalimbali, umewahi kuwa mshauri wa Rais Kikwete katika masuala haya ya diplomasia, umewahi kuwa katibu mkuu wa wizara. Tulikuwa tunashuhudia ugeni wa viongozi mbalimbali wa mataifa makubwa. Sasa hivi kwa kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan kuna matumaini hayo pia. Tutarajie ugeni ule, kwa mfano kipindi kile alikuwa anatoka Bush anaingia Obama na nini, tutegemee hayo katika kipindi hiki pengine siku za usoni.
Mimi naona dalili. Ukiona wametanguliza mara waziri wa mambo ya nje, mara wametanguliza waziri anayeshughulikia masuala ya Afrika, ujue ni dalili nzuri kwamba na wakubwa wao watakuja. Watakuja. Mimi nakwambia katika kipindi cha miezi 4 tu tumeona wangapi wamekuja katika kipindi kifupi. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba tutakuwa na wageni wazito tu, na hayo mataifa makubwa yote yanatoa yanaangalia, na kila mtu anataka kukutana na Mama Samia. Bahati nzuri kila mtu anataka aonekane yuko na amemuona amekutana na Mama Samia.
Katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari ya wizara yako kwamba wizara imeamua kuanzisha kitengo maalum cha diplomasia ya uchumi. Kwa nini wakati huu?
Sasa si pale tulikoanzia kwamba kwa kweli diplomasia yetu imejikita katika kuchangia uchumi wa taifa letu, uchumi na maendeleo ya taifa letu. Wizara ya Mambo ya Nje imepewa dhamana hiyo, lakini sasa tulikuwa bado muundo wetu ni wa zamani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba serikali ya sita ikasema hapana, kusudi muweze kufanya kazi yenu vizuri lazima muwe kama tulivyokuwa niliwaambia kwamba tulikuwa na idara inayoshughulika diaspora. Kwa hiyo tuwe na idara ambayo kabisa inashughulikia masuala ya diplomasia ya uchumi, ambayo itakuwa ni kiungo cha idara nyingine zote za balozi zetu. Maana balozi nyingi zinakuwa zinalalamika, tulileta habari fulani hatujui imeenda wapi. Sasa lakini sasa kunakuwa na kitibu. Hapo ndio kitovu. Kwa hiyo nasema kila kitu na wakati wake. Kwa hiyo ndio wameona umuhimu wa kuwa na hiyo idara.
Kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi, sisi vijana wengi ni wapenzi wa mpira wa miguu. Hapa Tanzania kumekuwepo na utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Wengi wafahamu kati ya hapo, kati ya hizo sehemu mbili, wewe uko wapi?
Mimi bahati yangu kwamba niko kutokana na sera yetu ya kutofungamana na upande wote.
Lakini tumeona waziri mkuu anafahamika, timu yake, spika anafahamika, naibu spika, viongozi wengine wa juu wa serikali wanafahamika timu zao wanazoshabiki.
Wanafahamika, lakini kinachonisaidia akishinda Yanga ni mimi, akishinda Simba ni mimi, kote kote nipo, nacheza kote kote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nilikuwa na balozi wa Qatar.
Ndio.
Unajua Doha mwaka kesho. Alikuja kuniletea mwaliko, akasema lakini unapenda mchezo mpira?
Ndio.
Akasema ndio, nitakuwepo. Kwa hiyo sasa kuna mwaliko huo. Kwa hiyo kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Sasa uone kwamba sasa mpaka wao wanaona kwamba huyu anaweza.
Ndio. Kwa upande wa timu za nje vipi? Kuna Manchester United, kuna Chelsea, Arsenal.
Sasa pale nyumbani nina mwanangu, yeye hata Arsenal kama inadumbukia, yani kashikilia Arsenal.
Ndio.
Sasa anaambia mama tuwe wote basi. Nikilia nipate bega la kulia.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi kanifanya ni out of sympathy.
Kwa hiyo wewe umeamua?
Nimeamua tu kwa mwanangu support Arsenal yake.
Ndio. Bahati mbaya hatuna jezi ya Arsenal hapo tungekuzawadia.
Yaani kwa kweli wala hata sijui jezi wanazo.
Asante sana, nakushukuru sana na asante pia kwa kutupa nafasi katika kipindi chetu cha diplomasia.
Asante. Nashukuru. Nawashukuru sana sana sana, lakini wapongeze, nipongeze sana Azam TV kwa kuweza kuona umuhimu wa kuwa na jukwaa la diplomasia.
Ndio. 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 Huwa unafuatilia kidogo vipindi vya Azam TV ama vinavyorushwa na Azam TV?
Huwa nafuatilia sana, lakini kwa kweli mimi nashukuru kwamba wameweza kuwa tuko pamoja na sasa hilo mimi sijawahi kusikia nani yoyote ambayo imeanzisha jukwaa la diplomasia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imenifurahisha sana, imenipa faraja sana, na nasema wakati ni huu, kazi iendelee.
Asante sana mama. Ndio. Kazi iendelee. Na ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, tukizungumza naye hapa masuala mbalimbali kuhusiana na diplomasia ya Tanzania na nchi mbalimbali, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje Tanzania. Mimi naitwa Goodluck Paul, hadi wakati mwingine, asante.